Ah, sasa kwa nini wewe ulikuwa polisi? Kwa nini usingekuwa mwanaushauri tu? Unajua wewe nimekuona ungesomea wanaushauri wewe. Ah, wewe saizi ungekuwa mwanaushauri mkuu. Unanishauri mpaka unanilegeza kwenye nafsi. Unajua mimi mwenzako sishauri kigi mimi. Lakini wewe unavyonishauri najisikia kabisa kukuelewa. Si kwa sababu na uaskari kidogo ndani yake unao, ndio maana kwamba nakuogopa.
Funzo.
Ah, mimi sio polisi wa mshahara. Mimi upolisi wangu kama wito. Yaani ni kama karama aliyonipa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ndio maana mimi nasimamia misingi ya haki.
Aya, sawa. Basi sasa naomba mimi nikabadilishe nguo maana hizi nguo zinanyekenya. Hata nikabadilishe nguo tuje tuzungumze vizuri basi.
Ah, wewe nenda.
Au sio? Lakini unaweza kuwa na 10,000 hapo na shida nayo kidogo.
Ah, hivyo vitu vidogo.
Ndio maana kukubali Masalia. Mungu
Ili ufanye kazi usiwe na tamaa tamaa.
Ah, sawa. Basi wewe nisubiri pale kituoni kwako pale. Nabadilisha nguo na kuja.
Ah, basi mimi nakusubiria.
Aya, sawa.
Ah.
Lakini wanawake wetu wa leo hajui hataki muandalia mume wake chakula, avae kitu gani ili mume wake amuelewe. Leo mwanamke unamuagiza, mke wangu niletee maji ya kunywa, angalia mwendo wake anaotembea, kama anawahi dabi ya Simba na Yanga. Lakini mwanamke labda anaandaa chakula, amepiga kimtandio chake safi, anatembea mwendo wake mzuri, utasema kinyonga aliyechoka. Hata mwanaume unapata ile furaha, unafarijika. Sasa kama mwanamke wa aina hii anatakiwa kukaa chini na kupewa somo, huenda hajapata masomo ya ndoa. Mimi nafikiri kama kesho nitapata wasa, nitakuja kwako ili niweze kumpa nasaha, niweze kumpa dawa kama hii niliyokupa wewe hapa.
Ah, mimi kiukweli siku ile ulivyonikuta pale na yule mwanamke, maneno yako yaliniingia sana. Na kwa sasa hivi nafikiria kufanya ibada.
Sasa sio kufikiria, anza kufanya ibada, kwa sababu wakati wewe unafikiria huwezi jua Mungu kapanga vipi mauti yako yatakukuta saa ngapi, muda gani na utakuwa wapi. Unaweza wakati wewe unafikiria Mungu akaichukua roho yako, utafikia mahala pabaya. Sasa mimi wacha niwahi kwenye hitima.
Zinguo umesahau kwenye tenga. Hem, zikunje zitie ndani ya begi. Eh, hello. Salama. Eh, nakwamba nyumbani mara moja. Hamna shida yoyote. Eh. Eh, niko nyumbani. Haya, sawa. Haya.
Tayari.
Sasa mdogo wangu, uendelee hapa kujiandaa, sawa?
Ila dada, nina swali kidogo. Mbona safari ya kwenda kwa bwana wako imekuwa ya haraka haraka hivi?
Mdogo wangu, alipokuja shemeji yako pale ulivyoanza kuropoka ropoka pale, udhani mimi napenda na maneno kayasikia, huenda kama anajisikia vibaya. Kwa hiyo naona bora twende huko kwenye mjengo wake, labda nikiwa naye karibu mengine atasoma. Au unapenda tunavyoishi maisha hapa kila siku kunywa uji? Bora twende huko kwenye mjengo wa kifahari. Sawa, wewe endelea kujiandaa.
Haya.
Ah, bwana Nyau, muda kidogo hatujaonana mimi na wewe ndugu yangu. Lakini nikasema kwamba ngoja tu nije kwa sababu nina shida. Eh? Na shida iliyonishika mimi bwana Nyau kiukweli kabisa mwenzio, baada tu ya kufiwa mtoto wangu. Ah, mtoto baada ya kufariki yule pale yule, basi pale na madeni pale msibani na nini, madeni ya jeneza. Kuna pesa natakiwa nilipie kule jeneza lile tulienda kumzikia mtoto wangu.
Ah, ndugu yangu, kulikuwa kuna jeneza pale. Ndugu yangu, naita uongo mpaka kwenye matatizo. Maiti ya mtoto nilibeba mwenyewe ndugu yangu, maiti ya mtoto imezungushiwa tu kitenge hivi. Unaniambia kulikuwa kuna jeneza?
Ah, yani unasikia ngombe kitu. Kuna muda mwingine unatakiwa utumie fursa hiyo hiyo ukiwa na shida. Umeona bwana? Eh, yani utumie fursa hiyo. Lakini ukiachana hivyo, achana na jeneza. Ila pale kuna masuala ya chakula na nini, maharage ulivyochukua mchele tulikuwa tumechukua kilo kama 70 ile pale. Au sio bwana, watu kula kula pale na nini, masuala ya matumizi ya maji, nikanadaiwa mimi na H mkoa.
Bwana, ndugu yangu wewe maneno mengi sana.
Eh.
Siku hiyo hatukula pale. Wewe mwenyewe unajua.
Wewe ulikuwa kuja mwanzoni kuja mwishoni wewe.
Mimi nimekuja pale msiba unaanza mpaka unaisha. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, mimi lazima nifike pale mwanzo mwisho.
Wewe sijakuona mwanzoni watu walianza kula mapema saa 12 alfajiri, mtu kusikia msiba tu ule tukafa, tukapika mchele pale haraka haraka. Ushaelewa vizuri?
Halo. Ah, ushafika? Haya, nakuja. Haya, sawa. Wewe jiandae, nakuja.
Naona umenipigia tena simu baada ya kufika tu nyumbani. Vipi? Kuna shida gani mchumba?
Ah, kiukweli hamna shida yoyote. Ila nimekaa nimejifikiria, nimeona ni bora tu tuje huko mjengoni, tuje kuanza kuishi. Maana unajua nikikaa hapa, yani napataga uchungu, nikiangalia mazingira nishazoea kelele za mwanangu, yani ninakuwaga sina hata furaha.
Hiyo hapana, itakuwa ngumu kwa kweli. Ukizingatia wewe umetoka kufiwa muda sio mrefu, alafu leo hii tuende tukaishi nyumbani na kwa sio vizuri, na hata jamii ambayo imetuzunguka hapa majirani wanachukua tofauti kwa kweli.
Au hujapenda yale maneno aliyokuwa anaongea mdogo wangu pale, umekasirika, ndio maana unanifanyia hivi?
Hapana, yule mtoto najua sawa. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikaanza kumfikiria yeye kwa masuala ambayo amezungumza, inakuwa sio nanili. Ila kwa sisi wa Tanzania sisi tumezoea kuweka heshima hii kwenye matukio kama haya ya msiba, alafu itakuwa sio vizuri kwa kweli. Labda nikwambie tu kitu kimoja, pale nyumbani nimeshaahidi wewe na mdogo wako lazima tukaishi pale.
Watu wakaanza kula wakakausha wakabinyao, yaani kama hawajakula. Kwa hiyo muda mwingine ulipokuja wewe ukaona tu kama hawajakula vile, lakini watu washaanza kula pale. Lakini tuachane na hayo bwana. Sikia bwana, mimi shida yangu ni 200,000 uniazime. Nasikia unatoa mikopo, ndio shida niliyokuja nayo hapa. Ili nimalize madeni yangu.
Ni kweli ndugu yangu, mimi nakopesha pesa, msingi ameniachia Jojo hapa. Ndio huo huo anakopesha kopesha. Kwa hiyo ukija hapa ndugu yangu ukianza kusema sijui mara jeneza, wewe kama una shida ndugu yangu wewe niambie. Sawa, nakukopesha 200,000, lakini si unajua mambo ya riba.
Ah, riba najua. Yaani riba ile swala unaweza ukakopa 200,000 ukarudisha 220,000. Ah, sasa nisijui mambo hayo ya mikopo mikopo jamani.
Hapa ndugu yangu tutakopofeli. 200,000 kwa 300,000.
We! Wewe una wazimu nini? 200,000 kwa 300,000? Hivi nikuulize swali wewe nyau. Wewe unachukulia pesa kama kalio kila mtu anayo tu, si ndio? Wewe leo hii unaambia 200,000 kwa 300,000, yaani 100,000 yote nakugea wewe. Niangalie na mikovu niliyokuwa nayo hii bwana. Wewe unatakiwa kujua kwamba mimi rafiki yako. Hauwezi mtu ukamkopesha 200,000 akakurudishia 250,000.
Bado ndugu yangu, misingi tunaachiwa tu. Huyu mwanamke mimi kaniachia. Unataka nitimue na wewe ndio umeniunganisha.
Wewe tulia. Mpaka upite wiki hivi, sawa? Nitakuja kufuata mimi mwenyewe.
Haya sawa. Maana tulikuwa tushajiandaa na mabegi na shemeji yako tayari kashajiandaa. Kama ni hivyo basi.
Usio na wasiwasi. Mimi nakupenda sana. Sawa? Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Baadaye.
Haya.
Hey dada, vipi tena?
Kwanza achana na hizo shughuli zako, chukua mabegi peleka ndani.
Lakini kwa nini?
Shemeji yako akasema tusubiri hata wiki ipite, atakuja kutufuata mwenyewe.
Nilijua yote yatatokea. Lakini kwa nini dada? Mwanaume mwenyewe anakuwa kama vile mwanaume mwenyewe anakuwa bahili dada yangu. Mimi niliona ajabu kwanza kutuambia tuondoke leo. Sasa unaona kilichotokea.
Hivi unajua Dima mdogo wangu una mdomo? Unajua kwamba una mdomo? Nilichokuambia hebu fanya. Kashasema kwamba ikipita wiki atakuja kutufuata. Hasa unacholalamika wewe nini?
Sasa hiyo wiki ijayo dada inakuwaje? Nilishaga kwa marafiki zangu wote, kwa mashosti zangu wote nimewaaga. Naondoka naenda kwenye jumba la kitajiri. Na niliahidi nikifika kule nitapiga video call nione vizuri kwenye jumba lako. Sasa unaona tena.
Chukua bwana mabegi mimi usinikere mimi.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi.
Usinikazie mimi, tambua mimi nilikusaidia katika mchongo wako. Yaani leo hii wewe nyau usinikazie kwa sababu nilikusaidia mpaka ukampata huyo Jojo aliyekugea huo msingi wa kukopesha pesa. Tambua, rudisha ubinadamu. Usilete roho ngumu. Bila mimi wewe usingepata hiyo hela kukopesha hiyo.
Yaani ndio hapo tu tutapokuja kushindwana ndugu yangu. Nimekuambia hivi 200,000 watu wanakuja hapa wanakopa 200,000 kwa 400,000, nimekufanyia tu wewe.
Baridi basi mwanangu. Hiyo si tutatenda wema uende zako hiyo. Sawa.
Nipe hiyo 200,000 mimi kama mgeni kwako. Yaani mimi nimekusaidia, nimepambana sana. Mi basi tu masuala ya kufiwa haya, naenda kulipa tu mchele mimi. Mimi nakulipa. Tena nipe siku 3 tu hela yako nakulipa. Kila siku nakuwa naeka laki laki. Namaliza na kugea.
Hiyo mimi ndo nayotaka ndugu yangu. Hiyo siku 3 sio siku ngapi? Navyotaka. Kuliko kuna mama hapa nimemkopesha ndugu yangu hiyo pesa mpaka leo hajanirudishia. Hivi kila nikienda nyumbani kwao huko mlango anafunga, yani simuelewi sio amenikimbia au vipi. Nataka nikamchukulia rabini mfunge.
Aya, yani ukitoka leo, kesho, kesho kutwa umepata hela yako. Umeenda kufanya biashara bwana, mimi mfanya biashara ndugu yangu.
Aswa ndugu yangu hapo wewe mwenyewe.
Sawa basi. Basi ndugu yangu mimi nikuache bwana.
Alichonishauri mchungaji naona kiko sahihi, kwa sababu nikipiga hesabu mambo ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu, kila ninalolifanya haliniingizii chochote zaidi ya hasara. Kama kutapeli, nishatapeli sana, nishajenga vilinge vya kiganga sana, lakini sijapata hata chochote. Bado nalalia kigodoro changu kile kile, sijabadilika kwenye maisha yangu. Ngoja kwanza nimrudie Mungu kikweli kweli, nizame kabisa kwenye imani. Ee Jehova, naomba unipokee. Nimekubali kutoka moyoni kukabidhi maisha yangu, na sasa nitajituma, nitafanya kazi ya halali. Kesho asubuhi mapema saa 12 acha niingie Ilala nikatafute mtumba hata vikofia hivi, nipambane mtaani ili nipate ugali. Naamini Mungu atanifungulia riziki na nitapata zaidi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Kaa kitako nikufunze.
Sasa dada, hiyo ndio kwa mambo gani?
Wewe nenda gengeni pale kanunue dagaa na bamia uje ukoroge. Na hiyo hela uibudget mpaka usiku. Hiyo mboga utakayokuja kuipika na mboga hadi ya usiku.
Haya sawa, ndio.
Halo. Ba Masudi? Ishu gani hiyo? Haya matatizo mengine. Haya sawa.
Ba Masudi?
Kanipigia simu, sijui ana shida gani, kaniambia niende kwake.
Kwa nataka tena uende umpate tena Masudi part 2.
We, hivi unaniangaliaje au unanionaje? Kabisa mimi nikazae na yule chizi.
Kichaa, leo ndo unamjua kama ni kichaa. Leo ulivyokuwa unazaa naye ulikuwa hujui kama ni kichaa.
We mdogo wangu Dima, kwa akili yangu sasa hivi na maisha yangu jinsi yalivyo hapa, afu nikazae tena na yule kichaa. Jitoto lenyewe unaona alivyokuwa, sura alivyoniharibia. Afu tena nikazae tena naye. Takuwa sina akili la.
Sasa hivi mkimzaa mtoto mwingine, mtamlea wenyewe na bwana wako maskini.
Wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze, kaa kitako nikufunze.
Kujikanda mwenyewe nauma. Yaani bora hata huyu mama Sudi nilipompigia simu akija hapa nampeleka ndani akanikandie ndani, ambia naomba ukanikande ukanifanyia masaji. Na leo tena nilipochukua hela ya mkopo kaisha. Sio kama simpendi, ila tu mwanzo silikuwa na mke. Lakini hapa kiniambia sitaki, naambia bwana angalia mimi nimefiwa, mama Sudi mwenzako nimefiwa na mtoto. Mimi mwenyewe si nimefiwa. Wewe vipi, acha ujinga wako, mimi sitaki bwana. Naambia bwana mama Sudi, sisi wazazi tusifanye hivyo. Hali kama hii, hali ya uchungu tumefiwa hii. Basi tuweze kufurahishana kidogo, mawazo yaondoke. Haya sawa mama Sudi, nimekuelewa. Kaingia ndani kama kawaida yangu. Uongo tu mwanamke ananiambia ukweli, mwanamke anaongopewa ongopewa tu mpaka anaingia kwenye kingi. Ah, karibu. Karibu. Ay, mkono unapwita mama Masudi, mkono unapwita. Na ndio maana nikakupigia simu mama Masudi uje kidogo uninyoshe mkono, maana tangu nipata ajali ya pikipiki, mabendeji yale na nini, nikasema hata leo niyatoe mabendeji haya. Ndio nikatoa kidogo na nini, nikaenda kujinunua vijipalasta nikabandika, sababu donda yake baki kidogo dogo tu kwa hapa. Umeona bwana na uoga tu kwa sababu nilichunika kidogo tu. Lakini uoga ndio ile mipalasta nini, kujifanya kama naumwa sana ili nipate msaada wa shirika la Umoja. Lakini nimefeli, sijapata hata msaada wowote. Ndugu zangu wamekaza. Hata kusema bana wewe umepata ajali shika 2000 hakuna. Kwa ndugu yangu kunipa hela sina. Ila tuachane na hayo bwana. Ah, mimi nimekuita hapa. Mama watoto wangu. Japokuwa mtoto wetu amefariki, lakini nimeamua nikuite. Na mimi najua hapo ulipo saizi unapitia kwenye uchungu. Hata mimi mwenyewe nipo katika uchungu sana, namfikiria sana Masudi.
Yaani sijui nikwambie nini mpenzi wangu. Ila
Kwa jinsi nilivyokuwa na furaha na kwa jinsi ambavyo yani nimefurahishwa na hili tukio. Maana mpaka sasa hivi mpunga uko ndichi, au sio bwana? Kwa hiyo hapa nachokiona ni kuburudisha moyo, ila kabla ya kuburudisha moyo, wewe mtu hivi ulifanya fanyaje mpaka kuweza kupata namba ya yule kijana? Nipe kidogo, maana wewe sijaelewa.
Baby, mimi nimetoka Chuga, nimetumwa hela, right? Cha kwanza nimetumia akili na uzuri wangu mimi mwenyewe mpaka nimepata. Kaka samani, nilikuwa naomba unisaidie kitu.
Bila samani.
Namuulizia kijana mmoja hivi mfupi kama shombe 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 hivi, ana kikofia kidogo kichwani.
Yuko yukoje huyo?
Mfupi mfupi mweupe, nafikiri anakaa mtaa nyuma hapo.
Ah, unamzungumzia Zungu.
Nafikiri.
Eh.
Na shida ya namba zake.
Namba zake Zungu. Ah, sawa. Jinga mimi. Ah, leta nikuweke.
Aya, asante. Aya, asante. Hizi ndo namba zake?
Eh, hizo hizo.
Ah, asante. Ndio hivyo ilivyokuwa. Wakati napita nikamsikia anaongea na simu kusio 150,000, sijui anaongea habari ya simenti. Kasema humo humo. Na babe, ndo kwanza tumeanza.
Ah, sio mbaya. Maana kwa jinsi tulivyochagua kuishi, yani ndio inabidi tuishi hivi. Si unaelewa vizuri?
Yeah baby.
Na imani hapo mbeleni vitakambaki vitu vingi na vingi na vingi.
Watatukoma.
Sisi ndio tumeamua tuishi hivi.
Sasa.
Eh bwana baby. Ndio zetu ndani.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi.
Lakini nikasema huo muda wa kufikiria sisi hayo mauchungu, kwani tusikae pamoja wazazi sisi tukakaa ndani hapo kidogo chumbani, tukajaribu kufikiria tunafanya nini ili uchungu uondoke. Unaelewa vizuri mimi na wewe Mama Masudi. Na ndio maana nikakupigia simu. Yaani shauku tu kukaa na wewe pamoja.
Ili iweje?
Ah, sasa si tunakaa tunaangalia maisha mengine yanaendaje? Yaani kutoa tule tusikae na mawazo. Umeona tukikaa mimi na wewe hivi, eh? Yaani kwamba tunakuwa tuko kwenye mawazo. Yaani wewe una mawazo ya Masudi na mimi nitakuwa sina mawazo ya Masudi. Hapo tutakuwa tuna mawazo ya sisi wenyewe tu. Ushaelewa? Eh, ndio maana nimekuita. Na Mama Sudi, mimi mwenzako unavyoniona, baba yangu mzee Macha alikuwa ameuza nyumba yao. Sawa eh? Ameuza nyumba huko Moshi huko, lakini baada ya kuuza nyumba akasema kila mtoto anagawa milioni 55, milioni 55. Kwa hiyo mimi nikatumia milioni 23 sasa hivi hapa. Kwa hiyo milioni nyingine zilizobaki hizo ameniambia kwamba nitakutumia kesho kutwa, tunajua unaweza ukalewa. Lakini nikamwambia jamani, mimi situmii zote hizo hela. Mimi cha kukifanya hapo nitamchukua yule mzazi mwenzangu, tuje kupanga hizi hela inakuwaje kuwaje. Umeelewa vizuri eh? Kama tutajenga nyumba au tutanunua gari, umeelewa vizuri, au tutakwenda hata sehemu yote starehe tu, hata kama Dubai, tukale maisha, basi sawa. Lakini mimi kwa sababu ama watoto wangu alikuwa anaishi maisha magumu wakati yuko na Masudi. Sasa hivi nilipokuwa na hela Masudi ametangulia mbele za haki, basi acha na mimi nitumie naye kwa sababu alinivumilia vitu vingi. Ndio maana kukuita. Na hapo nataka nikufungulie saluni. Najua kazi yako ni kufanya kazi saluni za kikike na kufungulia saluni yako mwenyewe, bonge la saluni pale Bima pale Tabata Bima. Na kufungulia pale afu natafuta wateja mwenyewe kwenye mtandao. Umeelewa vizuri? Na hapa leo kuja tu kwanza kusikiliza mada yangu nakupa 200,000. Wewe unaona pete pete eh? Sawa. Sasa basi naomba tukapeane ndani basi hiyo 200,000.
Ndani tena jamani, Baba Masudi.
Mama Sudi, mbona kwa mzito mzito naye kama tunaanza kutongozana jamani? Hela iko ndani, tunaenda kuchukulia ndani tuko kama mtoto mdogo, mtu mkubwa mzima jamani. Mimi na yeye tunaweza kubembelezana ndo nini sasa? Sisi wazazi, Mama Sudi.
Lakini hatufanyi chochote.
Hatufanyi chochote, azidi ipungua nyosha mkono tu. Nina dawa yangu pale salimia. Unaigusagusa kidogo kwenye mikono namna hii basi yaka na hapa mgongoni sasa upata ajali maeneo hapa kama kifupa kimelia nding. Kwa hapa unafanya kama unafanya masaji fulani hivi unakanda kanda. Ushaelewa eh? Ehe, lakini sasa kwa sababu kukanda kwenyewe kwa hapa lazima nivue fulana na hii kaptula. Nitabaki tu na boxer. Alafu unanikanda kanda ukishamaliza hapo na kugawa 200,000 yako unaondoka.
Ah. Ole wako sasa.
Mama Sudi mimi nabaya na wewe. Twende basi mzazi mwenzangu. Wazazi hawaachani bwana wewe. Twende.
Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Zimbo. Zimbo. Zimbo.
Keja wanache tukarunga mwimwi hasogereni.
Naona leo mmetukumbuka, na hivi ndio inavyotakiwa kufanya. Vizuri, mnafata vizuri masharti kama alivyokuwa anafuata marehemu baba yenu. Sasa inatakiwa mtoe kafara ili muwe matajiri zaidi. Mnatakiwa mtoe kafara, tena kafara ya mtoto mchanga. Mmojawapo atakapofanikiwa kupata mtoto na kumtoa kafara, atakuwa tajiri zaidi. Au mkifanikiwa kupata wote watoto na mkawatoa kafara, mtakuwa matajiri zaidi, mfano wa kutupwa. Au mtakapofanikiwa kupata watoto wote wawili na mkawatoa kafara, mtakuwa matajiri wakubwa tena maarufu duniani.
Yeba chumvi nyingi hapa. Mwenzenu kifanya kosa na kemewa, ndo hivyo nkijichanganya nafokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu kijinga naletewa. Mabebiro mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani lo sailo kosa nati penzi la mwanzo changamoto. Kama upigwi wewe, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Mwenzenu kabla sijaomba minapewa, na vitu vizito minasusiwa, na vijimbo vizuri naimbiwa, feni lipo lakini minapepewa. Kumbuka TV bila ya umeme haiwaki, usiona na dumu wanacheza na nyakati. Jifunze kwanza ku play party, punguza vibweka vya kulala na magoti. Usiku kucha mama una chati, yani unaisia we upo kama roboti. Urafiki wa mende na kabati, majipwi majipwa kama damu na shoti. Kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Alam kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya we mama jimbo twende tena side ai aya tena mkapanda kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya.
Itembezee Record.